Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuko bado katika mlango wa bei. Leo tuko katika babul khiyari, mlango wa khiyari. Wakishakuuziana watu, kuna khiyarul majlisi pale walipofungiana bei, na kuna khiyari shart ambayo ya siku tatu ile. Tupo naam. Naam, anasema alkhiyaru bikasri alkhai almujama ismu min alikhtiyari, ni jina linalotokana na ikhtiyari, mtu kama kuchagua, au takhyiri au kuchaguza. Khayyara yukhayiru takhyiran, khayyara amemkhiyarisha mtu, na ikhtara yakhtaru ikhtiyara, ikhtara amechagua, yakhtara achagua, ikhtiyaran kuchagua. Sasa hii masdari zote kuchagua na kuchagulisha, unamchagulisha mtu. Wahuwa talabu khairi al-amrayn, na kutaka lilo bora katika mambo mawili, min imdai al-bay, kuipitisha bei imeshasihi kukubali, au fasqihi, au kuifuta kufisakha, kama hamjapitisha bei bana fasakha. Wa huwa anwa'u, nazo ziko nyingi. Dhakara al-musannifu, mtunzi huyu ametaja fi hadha al-bab, katika mlango huu, khiyara sharti wa khiyara al-majlis. Khiyara sharti ambayo inachukua siku tatu na khiyara majlis ya pale pale. Sasa hii hadithi imekuja mwanzo, hii kuna khiyara al-majlis hiyo, tusikilize vizuri. Wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, inatokana na Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema, idha tabaya arrajulani, pindi watakapouziana watu wawili. Idha tabaya arrajulani, watakapouziana watu wawili, fa kullu wahidin minhuma bil khiyari, ana kila mmoja katika wawili ana khiyari, ma lakini muda ambao lam yatafarraqa, hawakufarikiana, wako pale pale pamoja, wakana jamia, na wakawa wako pamoja, kama taukidi hiyo, hawajaondoka pale pale walipouziana. Na haimaanishi kwamba ndio wabaki pale pale, wakiinuka pamoja bado wako pamoja, wakienda zao pamoja bado wako pamoja. Tusikilize vizuri, sio lazima kae pale pale kufungia na bei eh. Waweza kufungia na bei kisha kaondoka. Sasa bwana na mazungumzo yao bwana zao, wako pamoja, hawajafarikiana. Ikichukua siku moja siku mbili, mfahamu siku moja jakapatwa na choo, sasa mmoja akaenda zake msalani, washafarikiana hapo. Tumefahamiana? Au mmoja subiri kidogo na kwa zangu huko, washafarikiana. Tupo, sio lazima kae pale pale kama tutavyosikia huko mbele. Fakulu wahid minhuma bil khiyari, ana kila mmoja katika hao ana khiyari, ma muda ambao lam yatafarraqa, hakufarikiana, wakana jamii, wakawa wako pamoja. Au yukhayiru ahaduhuma al-akhar, au mmoja kamkhiyarisha mwenziwe, ambaye ikhtar, tafuta kwa bora, kama nini, tazama tupo hapo, bidhaa ndio ishakupa, tazama hapo, hawajafarikiana bado, ampa khiyari eh. Fa in khayyara ahaduhuma al-akhar fatabaya, akimpa khiyari tazama pale, tutakuja kuwasoma ndani ya sheria leo. Fatabaya, wakauziana ala dhalika, kwa hivyo fakad wajaba al-bay', bei ishakuwa tena imepita, kuna tena kurudiana. Tutasoma ndani ya sherehe kwanza, tutapita matini sawa eh. Wa in tafarraqa, akifarikiana baada an tabaya, baada ya kuuziana, Walam yatuk wahidu minhuma albay', wala mmoja wao katika wawili hakuna aliwacha. Fakad wajaba albay', bei pia imepita. Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim, wa lafdhi Muslim. Hii lafdhi kuja hapa Imam Muslim. Hadithi kutoka na Sayyidina Abdullah bin Umar an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala idha tabaya rajulan, wakiuziana watu wawili, ay awqa al aqda bainahuma, wamepitisha bei kwao. Fakul wahidu minhuma bi khiyari, kila mmoja katika wana khiyari, ma lam yatafarraqa, muda kufarikiana. Wa fi lafdhi yaftariqa, wal muradu bil abdani, makusudio hapa hii kufarikiana kwa mwili, kufarikiana huko ni kwa mwili, sawa. Wakana jamian au akawa kwa pamoja, au yukhayiru min at-takhyiri, kumkhiyarisha mtu, au yukhayiru au yukhayyir ma lam, au hii maana au yukhayyir au ma lam yukhayyir ahaduhuma al-akhar, au nimepita sivyo pale mwanzo, kumbe imejazimishwa kwa nyuma, umefahamu eh? Au lam yukhayyir maanake au lam yukhayyir ahaduhuma, au akawa hakumkhiyarisha mmoja wao mwingine. Fa in khayyara, akimkhiyarisha au maanake au yukhayyir maanake au lam yukhayyir ahaduhuma al-akhar, kumkhiyarisha. Fa in khayyara ahaduhuma al-akhar, ndani ya sheria akimkhiyarisha mmoja mwingine, ai idha sharata ahaduhuma al-khiyara muddatan ma'lumatan, atakapoweka sharti mmoja kumwekea mwenziwe muda uliojulikana, basharti bwana, muda siku moja mbili tatu. Fa inal khiyara la yanqadhi bitafarruqi, khiyari ile haitokuwa kwamba imemalizika kwa sababu ya kufarikiana, itazingatiwa ile khiyari waliwekeana. Tuko imani muuziana, kisha mimi nikupa khiyari, tazama bidhaa hiyo siku mbili mimi nakupa, tazama, mkhiyarisha. Tukifarikiana hapa bei imepita, iko khiyari pale pale, ataenda kuitazama bidhaa imependeza, na pia na mnunuzi pia anaweza kumwambia muuzaji, angalia hizo pesa chukua, na khiari, pengine unaweza kubadilisha mawazo, kasa pesa zako una haja nazo mpango mwingine, unafahamu eh? Bada sawa. Hapo wakifarikiana kwa mwili imepita bei, bado ile khiari itafanya kazi pale ule muda waliowekeana. Wakifarikiana kwa mwili haitakuwa kama ndio bei ndio ishapita moja kwa moja, kwamba mmoja hataweza kumrudia mwenziwe, aliyewekewa ile sharti anaweza kurudi kwa ile khiari waliopewa. Sijui tuko pamoja? Naam. Alafu nitapita kwenye kitabu hichi, kitabu cha pili kinaweka uzuri kabisa, lakini napita humu ili Subul Salam, nyinyi mlikuwa mmechukua Subul Salam walau na nyinyi tuyafahamu yaliyoko ndani. Kwa hivyo fa inal khiyara la yanqadhi bitafarruq, khiyari wakiwa wamewekeana haitokwisha kwa sababu ya kule kufarikiana kwamba basi hawezi kurudiana, bal yabqa, khiyari itabaki hata tamdhiya muddatul khiyari, mpaka upite muddatul khiyari. Ukipita muddatul khiyari basi hawezi kurudi tena jamaa, ukamwambia bana, mimi basi sasa hivi naona basi nipe pesa zangu, chukua hii kitu chako, haiwezekani. Ule muddatul khiyari ushakwisha. Allati sharatuha, muda ambao aliwekea sharti. Waqila, pamesema almuradu idha ikhtara imdha albay. Kila nyingine nasema ikiwa amekhtari, amechagua kupita kwa bei kabla tafaruki, kabla kufarikiana, lazima huyu bei itakuwa ishapita hinaini, wakati huo. Eh bwana, naam, nakuuzia simu hii 200,000, lakini nakwambia ukipokea ukikubali, bei imepita, hakuna sharti. Toka mwanzo naambia hamjamuuzia, naambia nakuuzia, itizame, peleleze, ukiona nzima, lakini nikishakuuzia nikakwambia biituka hadha jawal bi 200,000, bi 200,000, kwa 200,000, basi ujue imepita. Na ukitikia kabiltu au ishtaraitu, imepita. Sasa utaitizama, akimwambia sasa, akikubali bei imepita, hata kama hajafarikiana. Tufahamu pia kauli hiyo hapa ndani tuko eh? Ndio anasema waqila, na wamesema almuradu, na hii qila humu kaeleza vizuri ndani ya Ibana hapa katumia qila. Waqila almuradu idha ikhtara imdha albay, akikhtari kupitisha bei kabla tafarruqi, kabla kufarikiana, lazima huyu bei itakuwa lazima imepita hina idhin, wakati huo, sawa eh? Kwa sababu kila mmoja akafanya kwa ridhaa yake. Kimekuwa kama kiana masharti kabla kupita bei, tizama, jishauri. Nikikwambia nimekuuzia, ukiitikia nimenunua, khalas. Sio kusema basi nimepata, hapana. Labda kitabaki kile tumesema kule nyuma kuhusu iqala, hadithi zilizopita zile mambo iqala. Iqala inakuja baada ya bei ishapita.
Sasa kijiona ni mtu do, mimi la pesa na haja nayo, si lazima akimwambia bwana mimi aqaltu kadha, kama zile ibara tulizopita vile, yule anaambiwa sunna akubali, atakayemfanyia iqala mwenziwe, maana kuondosha ile kama bei haikupita nini, muondoshe ile nini, kama mkufanya bei, ampe pesa zake, yani uchukue bidhaa yako umpe pesa zake yule jamaa, na atakayefanya hivyo Mwenyezi Mungu naye atamfutia madhambi yake. Lakini yule kama kajuta kununua kitu alafu kaona do hizi pesa naja nazo au hii bidhaa, oh, naona kama pesa nyingi hivi mimi nimenunua, alafu hizi pesa mimi naipangia nyingine. Asio kanafanya kwa sababu ya mchezo, kwa sababu kajutia kwa juta kwa mimi nimenunua hii. Pengine ana haja nazo pesa kwa mambo mengine. Hadithi iliyopita kule na tutakuja kueleza fariki yake huko, na hii itakuja hadithi ya mbele hapo, tutazungumza kitu kama tunaona kama ni iqala, sababu ni iqala ile inakuja kwa maana ya fasakh. Tunakwenda tunaendelea kwenye sherehe hapa. Alafu anasema basi waqila almurad idha ikhtara imdha albay, akikhtari akichagua kupita kwa bei kabla tafarruq, kabla kufarikiana, lazima albay biisha lazimu hina wa batala i'tibaru tafarruqi, na itakuwa imebatilika kuzingatia kule kufarikiana, kama hadithi inavyosema kwamba wenye kuuziana wawili idha tabaya rajulani fakulu wahidun minhuma bil khiyari ma lam yatafarraqa, watakapouziana watu wawili wana khiari muda hawajafarikiana, lakini wakiamua kuipitisha bei ile kufarikiana ile haizingatiwi tena, kwa sababu shakubaliana bei ipite. Ndio maneno haya ndio sherehe kwenye Subulu Salam. Haya, wayadulu lihadha, na inajulisha hii kauli ya kusema hii qila hii qawluhu fa in khayyara ahaduhuma al-akhar, akimkhiarisha mmoja wao mwingine, fatabaya wakauziana ala dhalika, kwa hivyo faqad wajaba al-bay'u. Unaona mama, umeona mambo bei imepita. Eh bwana, nakukhiarisha, tazama kabisa, angalia bidhaa imekupitisha imekufaa sasa, haijakufaa, nikiipitisha bei hapa ukiitikia خلاص, hakuna tena kwamba tukikaa hapa ati muda hujafarikiana unageuza kibao naambia basi bwana mimi fasakhtu albay, haiwezekani, kwa sababu umeambiwa toka mwanzo. Haya mambo muhimu, unafahamu eh? Kwa vichwa vyetu vifanya kazi inatakiwa vizingatiwe kweli kweli. Kwa vichwa vimechoka basi tutakuwa tunasikiliza tu, tunapita zetu tunaendelea mbele huko. Lakini haya mambo ya muamala nataka watu wadhibiti kweli kweli. Haya, wa in tafarraqa fabaya dhalika faqad wajaba al-bay'u wa in tafarraqa ba'da an tabaya'a wa in tafarraqa ba'da an tabaya'a walam yatruk wahid. Naam, wa in tafarraqa ba'da an tabaya'a, wakifarikiana baada kuwa shafanyiana bei kuuziana, walam yatruk wahidu minhum al-bay'a, wala kuacha mmoja katika wale bei, faqad wajaba al-bay', bei pia imepita. Fahamu? Wa in tafarraqa, na kifarikiana bila abdani, kwa mwili kama tulivyosema, baada an tabayaa, baada kuuziana, ay aqada albay, aqada albay, wamefungiana watu ile aqada albay, wamefungiana ile kifungo cha bei, nimekuuzia nimenunua, imepita. Walam yatruk wahidu minhuma albay, wala hakuna alioacha katika ile bei, maana kama kwamba hakuwekeana sharti, ndo maana yake. Sawa? Basi faqad wajaba albay'u, bei imepita, muttafaqun alayhi. Hakuna tena hapo kugeuza kibao mtu, oh mimi nimefasahi, hakuna shakufarikiana, hakuwekeana sharti kwa sababu sio. Tayib, alhadith, hadithi hii dalilu ni dalili ala thubuti khiyari almajlisi lilmutabayi'aini, kwamba imethibiti khiyari almajlisi katika watu wenye kuuziana wawili. Ipo khiyari pale kwenye kikao, muda hajafarikiana, tunafahamiana. Alafu tutakuja kufahamishwa kufarikiana kuna kwa ni vipi. Wakati mwingine watu wanauziana vitu wako njiani, wako kwenye duka, wako kwenye ukumbi mkubwa, vyote kuna wako ndani ya nyumba. Tusikiliza alhadith, hadithi dalilun dalili ala thubuti khiyari almajlisi lilmutabayi'aini, kuthibiti khiyari kwa katika majlisi ile waliouziana wale watu wawili, wa annahu, na kwamba yamtaddu, inakunjukia hii khiyari ila an yahsula tafarruqu bil abdan, mpaka ipatikane kufarikiana kwa mwili. Sasa kufarikiana kwa mwili ni vipi? Ndio inakuja mbele hapo. Waqad ikhtalafa alulamau fi thubuti ala qawlain. Kwanza wa ulama wamekhtalifiana kuthibiti hii khiyari vipi na thubuti khiyari katika kauli mbili. Al-awwal, kauli ya kwanza, thubutu wa huwa li jamaati min as-sahaba, kwamba khiyari ipo pale walipouziana muda jamaa hawajafarikiana, khiyari ipo hata kama hawajambiana. Mafahamu eh?
Kwamba tuna khiari hapo kuziana kabla hajafarikiana hapo, tuna khiari moja kuweza kufisari hata kama hujaambiana, khiari ipo. Sasa hapa ndio nasema wakad ikhtalafa ulama, wamekhtalifiana wanazuoni rahimahumullah fi thubuti ala qawlaini, kuthibiti khiari katika kauli mbili. Al-awwal, ya kwanza, thubutuhu, kuthubutu kwake khiari kwamba ipo, wa huwa li jamaati, nayo inatokana na jamaa mina sahaba, katika masahaba, minhu, katika hao Ali alayhi salam wa ibn Abbas wa ibn Umar wa ghayruhum radiyallahu anhum. Mafahamu eh? Dhahaba wa ilayhi, na kwa kumili katika kauli kama hii, wa ilayhi, na kwa kauli kama hiyo kukubali kwamba ipo hiyo thubut nini khiyari, aktharu tabina, wengi katika tabina, wa Shafi na Imam Shafi, wa Ahmad na Ahmad, wa Ishaq na Ishaq, wal Imam Yahya na Imam Yahya rahmatullah alayhim, wote hao nasema khiyaru majlis ipo. Tupo? Naam. Watafaruq, sasa tafaruq kule kufarikiana, watafaruq na kule kufarikiana, alladhi yabtulu bihi alkhiyar, ambaye tabatilika khiyari. Maki Mtume akasema sallam, idha tabaya arrajulani fakullu wahidun minhuma bil khiyari ma lam yatafarraqa. Sasa kufarikiana kupi kutakuwa kumetengua khiyari tena imekosekana. Ndio hiyo nazungumza hapa eh. Watafaruqu alladhi yabtulu bihi alkhiyar, na kufarikiana kule ambako itabatilika kwa kufarikiana kama kwa khiari itabatilika, ma yusamma adatan, ile ambayo inaitwa kidesturi tafarukan, kwamba huko ni kufarikiana. Fa fil manzili, ikiwa kwa ndani ya nyumba, aswaghiri ile kwa ndogo, bikhuruji ahadihima, akitoka mmoja tu basi. Dukani kwako pale kaja mtu kaingia pale ndani pale, uhusiana naye, akitoka nje tu pale, alafu akirudi ndani akwisha basi. Au wewe bana chatoka nje unataka kumuita unataka kufisaka, haiwezekani. Ikiwa mkuwekeana sharti khiari ile ya siku 3 ile. Tupo kwenye maduka Makame haya. Take away unatuma kachukua mtu sahani ya biriani, muda hajatoka pale, mafahamu ana khiari bana, wala usikasirike, ndio sheria ilivyo pale pale bana. Katizama kwa sababu pesa mfukoni bana hana bana, narudisha chakula bana, utamwambia shatia ndani ya pasa na nini, wewe chukua pasa leta pembeni basi. Mungu atakubarikia kwa kupokea, wala usikasirike, ndio sheria ilivyo. Hana nafasi kufanya muda kutoka pale ndani kwenye restaurant yako hiyo. Qalu ufahamu haya mambo haya yana mambo kweli kweli. Bei hii haya anasema fa fil manzili, basi ikiwa katika pahala kwenye manzili kama nyumba asaghiri ilikuwa ndogo, bikhuruji ahadima, akitoka mmoja tu basi khiari shakatika pale, hamna khiari. Akatoka nje pale, akatoka sema mimi sijafikiria kama samaki aina huyu ukitazama huko ndani, ushatoka nje hapo samaki, kumbe kumetinia kibua, mimi nifikiri changu, si nifikiri wapi. Nenda zako na pasali yako kwenye nyumbani, maana vitu utaangalia ukiwa ndani. Nataka ajue mtu hayo mambo hayo. Haya, wa fil kabiri, nyumba ikiwa kubwa, bitahawuli min majlisi ila akhar, pengine mnakutana pahala kama sokoni kwenye uwanda, ufahamu nyumba kubwa, basi bitahawuli min majlisi ila akhar, kuondoka pale, kutahawul, kugeuka, kuondoka pale kuelekea pala pengine, bihatwataini, kwa hatua mbili tu, au thalath, au kwa hatua tatu, akienda tu moja mbili, chachana na ule mwenzake huko. Sehemu kubwa kwenye viwanja, kwenye ma festival, maonyesho wapi, nasikia soko kubwa tu, kila mmoja kakaa na kifungu chake, kakaa na meza yake kama Forodhani pale, kitogea kisogea tu hatua moja mbili, kisha mgongo kurudi. Mimi nifikiri hii nini hii shawarma ya nyama kuku, na kumbe ng'ombe, mimi nifikiri ng'ombe hawa wapi? Shamba kufika huko, alafu moja zako huko. Tupo? Unanisikiliza bwana? Haya. Anacheka, naona taja mambo shawarma. Sija kajiramba mtu bure hapo. Haya. Wadalla, na imejulisha ala anna hadha tafarruq fi'lu Ibn Umar almaruf. Imejulisha hii kama huko ni kufarikiana kitendo cha Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma. Hasa hapo mimi siendelee mbele hapo. Hii imetaka tu kidogo ya subulu salamu ufahamu kidogo alikuwa mambo huko mambo. Humu anasema bwana, maana ijmali kwamba na nikiingia huko Ingia hapa kwenye maana jimali, taingia kwenye at-tahlil lafdhi. Anasema tabaya rajulani ay auqa aqda al-bay'a bainahuma, wameshapitisha maki umeitua kifungo cha bei, ushafungiana kati yao, au tawafaqa ala thamani sila, au wamefikiana sasa katika thamani ya ile bidhaa, ushafikiana. Ma lam yatafarraqa, muda hajafarikiana. Fi riwayati yaftariqa, riwaya nyingine inasema ma lam yaftariqa, hapa imekuja ma lam yatafarraqa, nyingine ma lam yaftariqa, zote iftaraqa yaftariqu iftiraqan, na hii yatafarraqa inakuwa tafarraqa yatafarraqu tafarruqan. Haya basi, kharaja an-Nasai, hiyo yaftarika amepokea, ametoa Imam Nasai rahimahullah. Haya, alafu anasema wakana jamian ay lam yughadir ahaduhuma al-akhar, hakumwacha mmoja wao kumwacha mwingine, wako pamoja. Lam yughadir ahaduhuma al-akhar, wakana wako pamoja. Fa in khayyara ahaduhuma al-akhar, akimpa khiari mmoja wao kumpa mwingine, ay ishtarata khiari yenyewe maana yake ndio kumpa sharti, sawa eh? Ishtarata katika sharti ahaduhuma mmoja wao al-khiyara ya khiari muddatan maaluma, lakini muda wenye kujulikana, sio tu muda lazima ujulikane. Fa inal bay'a la yatimu, hakika bei hapo haitimii, wayanqadhi, na ikapita bitafarruqi bilbadani, kwa sababu ya kufarikiana kwa mwili. Kwa sababu nini? Wamekiana sharti na kamwekea muda, wakiachana pale, sio haya aliyozungumza Mtume kwa sababu sallallahu alaihi wasallam kwamba kufarikiana hakuna heri, kwa vile kiweka sharti kufarikiana haizingatiwi mpaka upite ule muda uliowekeana sharti, sawa eh? Naam. Bal yabqa, utabaki ule muda hata tamdhi muddatul khiyar, bali tabaki ile khiyari eh? Tabaki mpaka upite ule muda muddatul khiyar allati sharatuha, bei tabaki manake kipita ule muda akisema sasa nataka kugeuza kibao jamaa, mimi naona hivi, wapi, muda ushapita, bei ndio ishapita itakuwa. Waqila almurad in ikhtara imdha albay, ndio hiyo qila almurad in ikhtara imdha albay, qila mitari aliyosema pia al-Sanani rahimahullah, akikhtari kupitisha bei kabla tafarruqi lazima albay, itakuwa pia lazima bei hina wakati walam yu'ad litafarruqi i'tibar, wala haitohesabiwa kule kufarikiana kwamba ndio kuzingatiwa. Maana umekiana kwamba bwana zama kipitisha bei mpita, basi itakuwa hiyo ndio shapita bei, hata kama hakufarikiana. Anasema fi kul hadithi, hadithi hii hasa inatufahamisha nini? Anna albay'ani, wenye kuuziana wawili, bil khiyar wa khiyar ma lam yatafarraqa, muda hajafarikiana. Na kufarikiana tumetaja ndio zile sampuli kwa kwenye pahala padogo mpaka mtu atoke ile sehemu, kwa sehemu kubwa, nini, manzili kubwa, basi geuka mtu pale akaenda hatua mbili tatu, basi kisha akirudi huku basi kisha hawezi tena kuwa na khiari, kaitangua mwenyewe. Fatabqa muda khiyari, basi utabakia muda wa khiari ila an yahsula tafarruqu bil abdan, mpaka kwa kufarikiana kwa mili, kufarikiana mili yao, moja kaelekea upande mwingine tu, moja kabaki hapa, akaenda kwa hatua moja mbili tatu, kwisha. Wa hadha qawlu Ali wa ibn Abbas wa ibn Umar wa ghairihim radiyallahu anhum, na wengineo kwao. La yu'rafu lahum mukhalifun min ashab, hakuna aliyokhalifu katika maswahaba kwa kusema kwamba khiyari majlis ipo pale mpaka wafarikiane kwa muda, hakuna aliyofariki mukhalifu, ina maana ni hivyo khiyari majlis, sawa. Naam, wa min alfuqaha, ina katika mafuqaha wanakwenda sambamba na hao, huwa kauli Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa ghairihim rahimahumullah. Na wanasema pia khiyari majlis ipo muda hajafarikiana kimwili, sawa eh? Waqalu, wamesema atafaruku bil abdani yakunu bima yusama adatan tafarruqa, kufarikiana kwa mwili ambayo inakuwa kwa ile namna ambayo inaitwa kidesturi kufarikiana. Fa fil manzili saghiri yakunu bil khuruj minhu, kama tulivyosema ni kwa katika manzili nyumba ndogo ni kutoka mtu mmoja mle. Wa fil majlisi alkabiri, katika majlisi iliyokuwa kubwa wanda, bitahawuli min almajlisi, kuondoka pale kwenye ile majlisi iliyofungiana, bi khatwataini au akthara, akasogea mtu hatua mbili au zaidi hatua mbili.
Khiari imekwisha, wewe tena kurudi pale kwa bwana, mimi nimefisakhi. Na khiari maana yake unamwambia fasakhtu al-bay' au fasakhtu al-aqda, nimefisakhi bei au nimefisakhi kifungo letu tulofungiana. Basi unasema basi nimesha mnapeana vitu vyenu mliopeana, yule achukua bidhaa yake na yule achukua pesa zake. Tupo wafanyabiashara wamekuwa nyonge hapa sasa hivi, naona mambo haya chukuaje? Ndio sheria bwana. Ehe, haya. Kwa hivyo fil majlis kabir bitahawul min almajlis bi khatwatain au akthar, fa kullu ma yu'addu fi al-urfi tafarruqun fa huwa al-maqsud, kila ambacho kinahesabiwa katika desturi kwamba huku kufarikiana hawa watu wamefarikiana hivi, basi fa huwa al-maqsud, haya ndio maksudi ya kusudiwa hapo. Hawa washafarikiana, kwa hivyo hakuna khiari tena. Wakileta mzozo wataitana na watu ambao wanajua ushahidi, wanajua mambo haya. Eh bwana, tuliuziana mimi hivi, mimi nikageuka ngazi zangu hivi, huyu akabaki hivi, umefika hivi, umerudi nikataa. Sasa alikuwa umeelewa, ambia hey, uko wapi, mmefungiana wapi hapa? Alafu wewe ukaenda wapi, nikaenda hivi. Hebu toka pande zako ulipokwenda hapa, mpaka hapo ulipofika. Baba zama bwana ambia bwana uwezi. Atamwambia alikuwa anaelewa hiyo, atamwambia basi huwezi kufanya hivyo. Huwezi kuwa na khiari ya kufisakhi. Sawa. Wakhalafa hadha alhadith almalikia illa ibn Habib. Dhehebu la Imamu Malik wamehalifu hii hadithi hivi walivyokubali hawa masahaba na hawa tabiina tuliwataja waliofikiana na masahaba kwamba khiari majlis ipo, hawa wamekhalifu Imam Malik, lakini illa Ibn Habib katika dhehebu la Malik kuna mtu anaitwa Ibn Habib, wal Hanafia na Hanafia pia wao wamekhalifu. Falam yatabiru tafarruq, wao hawazingatii kufarikiana bila abdani kwa mwili. Waqalu, wamesema mata tafarraqa almutabayyiani bilqawli, wakati wote wamefarikiana wenye kuuziana kwa kauli tu basi, fala khiyara illa ma shurita, hakuna khiari tena ila kile walikiana sharti basi. Ikiwa amekiana sharti itazingatiwa sharti, hakuna nini, hakuna tena kwamba kauli ikitokea hakuna kwa mwili, ikitokea kauli tu ya kufarikiana hakuna khiari tena,
Wao khiari majlisi kwa wao haipo kama
kama kwamba haipo. Ndio ilivyo, ndio inakuonyesha, isipokuwa ma shurita walikiana ile ikiwa sharti. Wataawalu alhaditha wa minhum, wakatolea tawili hadithi, wa minhum man qala binasakhi, wengine wanasema hadithi bwana imefutwa hii au raddahu likauni yuaridhu amala ahli Madina, au akairudisha kwa kuwa inapingana na amali ya watu wa Madina. Watu wa Madina hawafanyi kuifanyia amali kama hivi, wakairudisha. Lakini walqawlu alawwal huwa sahih. Pamoja huyo aliotoa kitabu hichi aliyosherehe yeye ni Malikia, lakini akasema alqawlu huwa alawwal huwa sahihi, tena ni sahihi. Ina maana hizo kuja hapa ni dhaifu, mukabili sahih ni dhaifu. Kwa hivyo khiyari almajlis ipo, sawa. Naam. Ya pili katika fiqh alhadithi hii inatufahamisha in awqa albai'u alkhiyar mathalan limuddatin, akitua huyu bei muuzaji huyu akiitoa khiari mathalan, kwa mfano limuda, katika muda maalum, hasala khilaluha iftiraqu bilabdan, hasala khilala iftiraqu bilabdan, ikapatikana katikati wa ule muda kuwafarikiana kwa mwili, fala ibrata bihadha aliftiraq, hakuna kuzingatia kwa hii kufarikiana, maada msheka muda wa khiari, kampa mathalan leo nzima, leo nakupa muda khiari, wamewezana kama saa 4 ilipofika mchana pale wakaachana, kila mmoja kwenda zake. Vipi ile kufarikiana kwao kutazingatiwa? Basi sasa ile akitaka kufisahi ile hawezi, haiwezekani, haizingatiwi kufarikiana kwao. Ule muda uliokana muda siku nzima uko pale pale, atakwenda zake, atatazama jioni, akiona hapana bwana, atamjia bwana, bwana fasakhtu bai'a, nimefisakhi bei, au fasakhtu al-aqda, nimefisakhi kifungo. Sawa, fasakha maana kama kufuta. Sawa. Hiyo alafu na faida na fiqhi nambari 3 pia tuambia anna iqa at-takhir baada al-aqdi, kwamba ikiwa imetolewa ile khiari kumkhiarisha mtu baada ya kushafungia na bei, nishamwambia bwana mkupa khiari uchague, au wote maana yake khiari muuzaji anaweza kumpa mnunuzi na mnunuzi anaweza kumpa muuzaji, au akachukua khiari wote wawili, pia inawezekana kama fiqh inavyotueleza. Mfahamu?
Anna iqal takhyir baada al-aqdi wa adamu rujui anil aqdi baada takhir mujibu lilbai qabla tafarruqi bil abdan, kwamba akipitisha khiari baada al-aqdi wa adamu rujui, na kukosekana kurejea anil aqdi na kule kwenye bei baada takhiri, baada khiari, mujibu lilbai qabla tafarruq bil abdani, inawajibisha bei kabla kufarikiana kwa mwili. Makia pale pale baada al-aqdi, tazama anasema anna iqal takhir baada al-aqdi wa adam arrujui anil aqdi baada takhiri, wakikiana hivi bwana wewe, khiari baada al-aqdi ipo baada, alafu adam arrujui anil aqdi baada takhiri, na ikakosekana, maana kwamba khiari baada bei, ikisha kwambia, lakini hapa hichi kifungu hichi naona kina uzito. Alafu wa adamu rujui anil aqdi, na kukosekana kurejea kutokana na ile bei kufungiana, asirejea mtu baada takhiri, baada ya kukhiarishwa, mujibu lilbei, imewajibisha bei ndio shapita, kabla tafaruku bila abdani, kabla kufarikiana kwa mwili itakuwa shapita. Mimi ya maneno anna iqaa takhyiri baada al-aqdi, kwamba kupitisha kuitua ile bei kama imepita, takhyiri kupitisha ile khiari, kumkhiarisha mtu baada la aqdi, baada bei ishafungiana, kumwambia muuzaji mnunuzi mathalan, una khiari wewe baada ya kufungiana, wa adamu rujui anil aqdi baada takhir mujibu. Hichi kifungu sijakifahamu, na kiwache vipi? Sijakifahamu. Unaona maneno haya nyuma iliyotangulia, alafu kama anapingana na ya kati hapo, au mimi tusikufahamu. Ala kul hal, haya tulieleza ndiyo hasili ya hadithi kwamba watu wakiuziana kabla ya kufarikiana na hawakuwekeana masharti, wakifarikiana bei ishapita, wakiwekeana sharti, wakija kufarikiana, kufarikiana huku hakuzingatiwi mpaka ule muda sharti waliowekeana kipita ule, basi bei ndio ishapita pia. Nafikiri tumefahamiana. Hadithi ya pili, naam, wa an ibn Amri wa an Amri wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu, inatokana na Amr ibn Shu'aib, naam, naye katokea kapokea kwa babake na babake an jaddi kutoka babu yake radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi babake na babu yake ndo maswahaba. Anna nabia sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema albai'u wal mubta'u, muuzaji na mnunuzi, bil khiyari, wa ndani ya khiyari, hatta yatafarraqa, mpaka wafarikiane, illa isipokuwa an takuna safqata khiyarin, yani hapa kusudio ile sharti khiyari ile, mfahamu ile ikiwa imekiana khiyari safqata, manake kama atavyoeleza ndani ya ibana hii, mfahamu ile ikiwa imekiana safqata khiyari. Naam, khiyari manake kiana khiyari, akasema waqa fiha alkhiyar fahinaidhin la yutabaru aliftiraku bil abdan. Naam, wala yahillu lahu, wala itakuwa si halali kwake, an yufariqahu khashyata an yastaqilahu, itakuwa si halali. Sikiliza hapo, manake zama hapo kuna ujanja, mtu unaweza kama mnauziana amekaa pahala, sasa baada ya kuuziana pap pap akachopoka muuzaji, yote nini? Khashyata an yastaqilahu, hali ni si hali hiyo, kwa ajili mafulu liajili, kwa ajili ya kuhofia yule jamaa asije akafanya iqala. Lakini hapa hii si iqala, maana yake imekusudiwa kufanya nini? Fasqi. Iqala inakuja baada ya bei ishatimia na ishapita, kisha jamaa kama kajuta. Iqala tulizungumza ile hii astaqilai, sio mtu akafahamu kwamba na iqala imekusudiwa hapa nini? Fasqi, kama tutavyoona ndani ya sherehe. Mfahamu eh? Sasa nasema tunarudi tena hapa, nasema wala yahilu lahu, wala si halali kwake an yufarika, kufarikiana naye mwenzao yule, khashyata, kwa ajili ya kuhofia an yastaqilahu, kwamba jamaa atakuja kufisahi.
Fanya hivyo. Rawahu al-khamsatu, hadithi wamepokea watano, ila Ibn Majah, isipokuwa Ibn Majah. Wa rawahu Daraqutni wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Jarudi rahimahumullah. Wa fi riwayati, na katika riwaya, hatta yatafarraqa, mpaka wafarikiane, an makanihima, kutokana pahala pao pale. Tarudi tena hadithi inatokana na Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala albai'u, muuzaji, wala mubta'u, na mnunuzi, bil khiyari, wa ndani ya khiyari, hatta yatafarraqa, mpaka wafarikiane, illa isipokuwa an takuna safaqatu khiyari, ikiwa pana khiyari hapo. Wala yahillu lahu, wala si halali kwa yule muuzaji, an yufariqahu, kumfariki, kumwepuka yule mnunuzi, khashyata an yastaqilahu, kwa ajili ya kuhofia jamaa asija kafisahi. Rawahu khamsa al-khamsa illa Ibn Majah wa rawahu Daraqutni wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Jarud wa fi riwayati hatta yatafarraqa an makanihima. Wa fi hadith Abi Daud an Ibn Umar wa bi lafzi al-bay'ani bil khiyari, wenye kuuziana wana khiyari, ma lam yatafarraqa, muda hajafarikiana, ila an takuna safaqatu khiyar, illa an takuna safaqata khiyarin, wala yahillu lahu an yufarika sahibahu khashyata an yastaqilahu. Qalu, wamesema, faqalu an yastaqilahu dalun, inajulisha hii ala nufudhi bei, kwamba bei imepita. Faqad ujiba, lakini pamejibiwa, anhu bianna alhadith, hadithi dalilu khiyari almajlisi, kuna dalili ya kuonyesha kwamba kuna khiyari almajlis aidan vile vile, liqaulihi bilkhiyari, kwamba ana khiyari, mafahamu eh? Sasa kwa kuna khiyari, huyu jamaa sitaki kuchopoka haraka, mafahamu eh? Sitaki kuchopoka haraka. Sikiliza, tutakuja kusikia na mengine huko. Liqauli bilkhiyar ma lam yatafarraqa wa ma qawluhu an yastaqilahu falmuradu bihi alfasxu. Umeona makusudio hiyo yastaqila sio kufanya iqala. Iqala ni kuondosha ile bei, kuondosha rafu kama tulivyozungumza. Hii istaqila alfasx, mwambie sasa fasakhtu albay au fasakhtu alaqda, kule aqaltuka fi mmesema mmezungumza kule aqaltuka fi albay eh. Maneno haya taka atarudi mtu tena mwenyewe atatazama zile sifa zilizotumika kule mambo ya iqala ile. Aqaltuka min albay au aqaltuka min alaqdi, sawa, ndio iqala ile, bei ishapita na imesihi. Lakini hapa je, akisema vile yule mnunuzi aqaltuka fil bay au aqaltuka fil aqdi, ni lazima yule muuzaji amfanyie iqala? Si lazima, lakini atakapoiondosha ile bei akamrudishia pesa zake, Mwenyezi Mungu atamsamehe naye katika makosa yake, kama kwamba mtu kajuta naye akifanya vile kama ndio kwa kajitakia kwa Mwenyezi Mungu apate msamaha. Sasa hapa hii an yastaqila sio mambo ya iqala, hii ni faskhi, sawa eh? Asija kumchanganya mtu maneno, ndio tuambia hapa, anasema wapi? Hapa ndio nimesoma wa فالمراد به الفسخ، وما قوله أن يستقيله فالمراد به الفسخ، لأنه لو أريد الاستقالة حقيقة، لو ilikuwa imekusudiwa istiqala hakika, lam yakun lilmufaraqata maana, ingekuwa hakuna maana kule kufarikiana, kwa sababu iqala inakuja baada mufaraka. Pia bei shatimu kila kitu, mtu ndio anafanya iqala tu pamoja man. Fata'ayyana hamluha ala alfasakh, kwa hivyo itakuwa imelazimu neno astaqila an yastaqila kuchukua katika maana ya alfaskhi. Wala dhalika hamalahu Tirmidhi wa ghayruhu min alulama, Imam Tirmidhi na wengine katika wanazuoni. Waqalu maanahu la yahilu lahu an yufariqahu ba'da albay, inatakiwa si halali kufarikiana naye baada ya kupita ile bei, khashyata an yakhtara fasakha albay almabi, hali kwa ajili ya kuhofia akakhtari yule mtu kufisahi kile kilichouzwa. Walmuradu bilistiqala fasxu nadim, istiqala maanake kufisahi kwa yule aliyejuta. Wahamalu nafi lhilli ala alkaraha liannahu la yaliqu bilmurua wa husni muashara almuslimi la anna ikhtiyar alfasxa haramun, si haramu hiyo. Haya.
Sasa kuna Sayyidina Abdullah bin Umar alifanya muamala kisha akaondoka pale pale kuonesha kama bei ishapita. Anasema Sayyidina Umar kafanya vile, ilikuwa hii hadithi hii haijamfikia yeye, ingekuwa imemfikia asingefanya hivyo. Sawa, hii hadithi tulikuwa nayo tunazungumza hii ndio, wala yahilu lahu an yufariqahu khashyata an yastaqilahu. Yani Sayyidina Umar kafanya kwa sababu ajua kwamba bei ishapita hapa, basi tena tusitakuulizana kitu, lakini angeipata hadithi hii asingemfanyia hivyo huyo aliohusiana naye. Na humu pia taeleza. Naam. Ndio nasema wahamalu nafi alhili ala karaha, wamechukulia wamepelekea au kuichukua hii nafi ya alhili kwamba si halali, ala karaha, kwamba ni karaha, eh? Sio kwamba labda ni haramu, si haramu. La yahilu maana hii si halali kwa njia karaha, maana si halali lahu an yufarikahu khashyata an yastaqilahu, sawa. Wa husni muasharati almuslim, na usulubu ya uzuri. Anasema nini? La li'annahu la yaliqu bilmuru'ati, hii hainasibiani, haina kifano na murua mtu aliokuwa nao. Murua ni kitu gani? Atakhalluqu bi khuluqi al-amthal, ndio maana murua, mtu kupambika kwa tabia za mfano wake. Akifanya mambo maajabu maajabu ambayo sio taswira yake na tabia zake vile, ataambiwa mtu kakosa murua. Unakwenda wewe siku zote unavaa kanzu na kofia, mara sio umevaa shati, kofia kuvaa, mvaa fulani, sio maana kopa nje, katoka mtu murua namna hiyo. Wa pia wahusni muasharati muslim, ni yote kwa sababu gani? Na uzuri kuchanganyikana na Muislamu. La ana ikhtiyar alfasakhi haram, sio kwamba kule kukhtari mtu kuchagua fasakhi kwamba haram, si haram. Wama maruia an Ibn Umar, ama alilopokewa ndani ya riwaya ya Sayyidina Abdullah bin Umar mwenye Subul Salam, annahu kana idha baya rajulan, alikuwa akihusiana na mtu, farada yatima bai'atu, akataka na kutimiza bei yake itimie, kama usimama yamshi hunaiha au haniha hunaiha, usimama akaenda kidogo, faraja ile kisha karejea, fainau mahmulun, hakika hii kitendo cha kufanya hivi Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma inachukuliwa ala annahu Ibn Umar lam yablughu an-nahyu, haikumfikia hii hadithi ya makatazo haya, haikumfikia. Tayib, kwa hivyo katika fiqhul hadith hii natuambia qatu khiyari al-bay lihini tafaruq al-abdan, kwamba kukata khiyari ya bei wakati wa kufarikiana kwa mwili tu, hakuna khiari tena pale. Yustathna min dhalika khiyaru shart, lakini inavuliwa hapa khiyaru shart. Wa hadha qawlu jumhur, na hii ndio kauli ya jumhur kama madha, kama ilivyopita. Khiyaru sharti itabaki hata watu wakifarikiana kwa mwili. Naam. Alafu anasema anna qawla ar-rajuli li sahibihi ikhtar imla al-bay au fasakhahu, ama kauli ya mtu kumwambia mwenzake yule anahusiana naye, chagua kupita kwa bei au kufisahi. Fakhtara ahadahuma, akachagua ahadahuma mojawapo, tama dhalika, bei pia imepita hapo, imetimia. Walam yuadu litafaruq bil abdan itibar, wala haisabiwi kule kufarikiana kwa mwili kwamba ndio mazingatio. Muda wao washakumpitisha bei, ima kuchukua ima kufisahi, kaambiwa chagua moja katika mawili na akachagua, basi bei ishapita. Kule kufarikiana kwao hakuzingatiwi, lishapita lile la mwanzo lishapita, kufarikiana kwao halimo tena. Ila bila itibar. Wakad ittafaqu ala dhalik, pia na hili pia ulama wameafikiana nalo. Alafu ya tatu asema karahatu an yubadira ahaduma limtabayani sahibahu bimufaraqati almajlis. Haya tulizungumza ndani hadithi kwamba ni karaha kukifanya haraka mmoja wao katika kuhusiana, kumfanya haraka mwenzio katika kufarikiana. Mshahusiana, mara mnunuzi muuzaji huyo kaondoka, au mnunuzi huyo akachopoka. Karaha, msifanye vile.
Mfano liyuqi albay, ili ipate kupita ile bei karaha. Idh idha raa anna sahibahu kad yaudu amma qala, atakapoona kwamba huyu anaweza karudi hayo, alafu akachopoke. Siku moja mimi niko Yemen kule Sanaa, nanunua zile kofia zile za Kiyemen zile nyeupe za kufuma zile. Sasa kofia moja rangi ya cream nzuri kabisa. Sasa kile kofia ikawa kidogo, lakini nakivaa na sana kitizama, sema kofia hii bwana. Mara katoka mwingine, hasa huu lalamishi huu na utata, Waarabu ndio wanayo mambo haya. Na wengine wanayo, lakini Waarabu ndio mambo haya yote ndio Mtume sasa akataza. Akapita mwingine akichukua ile mkononi mwangu pa akatia, akamuuliza muuzaji kiasi gani kadhaa, akatoa pesa mkononi akampa huyo akaenda zake. Sasa mimi nikamwambia yule muuzaji, vipi wewe? Mimi bado sijakata mashauri bwana. Mimi kitu kwa mkono mwangu, huyu kachukua bwana, anambia ndio shatoa hizo pesa tena. Ya mkambaya. Watu wanafanya ambao ndio kanitoa mkononi mwangu kofia bwana. Kaichukua mkononi mwangu baba, naona mimi naleta nyondo pale, naleta nakshi. Akaona up, kachukua yule ngapi, toa pesa huyo kama. Sivyo vile. Ilikuwa mimi kama ameshindwa niweke, kisha yeye achukue. Au aseme mimi bwana, kama unaona kufai niachie mimi. Naye kachukua vile hesabu kama hivyo upite wewe. Utata mkubwa wa mambo haya, biashara hizi. Haya, alafu wanasema karahatu an yubadira ahaduhum tubiani sahibahu baada albay idha khashiya an yastaqila min albay, karaha kufanya haraka mmoja katika walioziana kumfanya kumkimbia mwenziwe baada ile bei, atakapochelea akahofia kwamba mwenziwe atafisahi katika bei. Wa hadha qawlu jumhur, na hii pia kauli ya jumhur. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Nafikiri tumezifahamu hadithi hizi mbili na mambo yake.